Akaniambia basi nimekuwahi mimi, kwa hiyo nimekuja. Salamu nyingi kutoka Buza. Tumekimbiwa na Father Malilo pale, amehamia Uhindini, amehamia Ilala, wapi huko Posta, kwenye magari anashangaa shangaa kule. Sisi ametuacha pale kwetu. Lakini bado Bishop Tendo anawasalimia kwa sababu yuko jirani yangu pale. Kenan Kilango yupo, pia tuko naye jirani. Kenan Kambanga pia tuko naye jirani, na familia yangu pia anawasalimia sana. Naomba pia nikumbushie tu these are housekeeping issues. Msikie hapa katibu kwanza akitangaza juu ya kuongezeka kwa waimbaji kwenye kwaya wako wachache. Alafu aliposimama mwinjilisti yule akasema hata uimbaji wetu katika hao wachache wengine pia hatuimbi. Akamwambia nituomba tuone vitabu vyenu vya nyimbo, vikaonekana vichache tena vilivyochoka. Alafu nikajiuliza, si juzi juzi tulipita hapa na askofu tukatoa kipaimara, vile vitabu vipya viko wapi vile? Au waliazima tu watoto kuja kutugeresha tu hapa mara moja kwa flash juu hivi, mkataa shetani na kazi zake. Kumbe unakubali hapo hapo. Mbona sikioni leo? Yaani vitabu vyako ndani vimechakaa, vimechakaa. Mpaka vikanikumbusha wimbo wa 220p. Ona maisha bongo yanavyotisha, afadhali ya jana kila kukicha. Sasa pia ningetaka kusema watu wa Majohe wamechoka kabisa. Maka kama vitabu vimechakaa, si mpaka nyinyi pia mmechakaa bwana. Alafu cha pili, mnataka kuimba nyimbo gani sasa? Mlikuwa mnapewa nyimbo za Helia, kitabu cha nyimbo za dini, hamzitaki. Mkafunguliwa eneo la pili, Imeni Tenzi, hamtaki. Zikaanzishwa kwaya hizi, haya basi mcheze na michezo ya kudundika, pia hamtaki. Mwataka nini sasa? Tumlete Diamond Platnumz hapa au Darasa? Maana zamani wakati wa muziki wa dansi kuna wale kukwenda kwenye kituo kimoja cha masista, kila masista akiambiwa waimbe hawaimbi. Jamaa akasema ngoja nijaribishe. Akasema ekibinda wakavua vilagote. Ikibinda nkoi. Kumbe anataka ikibinda nkoi. Sasa mwinjilisti fundisha ikibinda nkoi waje hapa wacheze. Hiyo kwa hiyo sisi kusema Bwana asifiwe hata siku moja. Naomba sana kila mmoja asimamie zamu yake katika kufanya ibada iwe na shangwe. Unajua ibada inapokuwa na shangwe mioyo pia inafunguka. Na hata watu walioko nje pia wanafunguka. Unajua kuimba ndio kuliko mfungua Paulo na Sila. Hawakufanya lolote, hawakufanya makeke ndani. Waliimba tu na kumtukuza Mungu. Pingu ngwi, mlango wa jela ngwi. Hata mtu wa jela pia akasema, do, nyie watu sio wa kawaida. Jamani nifanye nini na mimi nipate kuokoka? Kwa hiyo kuimba kunamsaidia mtu kuokoka. Hapo nitasema amen. Lakini kuto kuimba kumtukuzi Mungu kabisa. Bwana asifiwe. Mimi napenda kuangalia filamu. Napenda kabisa kabisa. Kuingia nyumbani kwangu, library yangu imejaa rundo hivi za CD. Ukiangalia flash zangu nilizonazo pia ndani pale zimo. Na huwa kuna wakati nakaa na simu yangu na cheki na download. Mimi mtu wa kisasa bwana. Lakini mimi ni mchaguzi mno. Siangalii filamu za kijingajinga. Nataka niangalie filamu ambayo imepangwa vizuri. Siku hizi hapa kuna mtu akiamka asubuhi ameamua atengeneze filamu yake, basi natoka hiyo hiyo. Filamu imeandikwa Nampenda Mdudu. Yaani ndio jina lake, Nampenda Mdudu. Na wewe unaenda kuinunua mbio mbio, hey, nampenda mdudu, nampenda mdudu gani sasa? Hata hujaiona, hujasikia habari zake bwana. Lakini hebu angalia movies kama za Steven Spielberg. Unaangalia movie unaona raha. Nataka kukutazamisha movie nyingine moja ambayo imepangwa na mtu mmoja anaitwa Luka, mtunga Injili.
Ana filamu yake imo katika Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Sikiliza filamu yake inavyoanza. Filamu inaanza, Yesu anaingia katika nyumba ya mmoja wa wakuu wa Mafarisayo. Ndio filamu inapoanza. Kwa hapo bila shaka pana muziki wake, kwa hiyo unajua muziki chan chan. Si ndio inavyokwenda, eh? Lazima ina manjonjonjo yake hivi. Yesu ndio anaingia pale. Na mimi nikisoma naona huyo aliandisha ameset screen yake vizuri kweli kweli. Anaanza kunichukua mbali. Ananitoa mbali. Yesu anaingia. Hii ni nyumba ya hasimu wake. Hatuambiwi kwamba huyu mtu alikuwa ni Farisayo, ni mtu mmojawapo wa wakuu wa Mafarisayo. Hatuambiwi kama yeye ni Mfarisayo, lakini kulikuwa kuna upinzani mara nyingi kati ya Yesu na Mafarisayo na wanasheria. Anaingia Bwana Yesu kwa mtu ambaye ni hapatani naye. Huyu Bwana Yesu akuingia pale mali kwa ajali. Ina maana bila shaka aliambiwa njoo. Njoo bwana. Tena alienda pale ili ale chakula. Alafu tunaambiwa ilikuwa ni siku ya Sabato. Unajua mimi kule nakokaa Buza kule unachekesha sana. Mimi nyumba yangu haina uzio. Na zamani kulikuwa kuna kijinjia mpaka leo kipo. Watu wanapita wanateremka wanakwenda chini, kuna mabonde. Sasa upande wangu kule nimejenga kabanda kangu. Huku kuna mtu ana kiwanja chake, huku mtu kajenga yadi, huku kajenga yadi. Sasa wale wakulima wale mpaka leo wamezoea. Wakitoka huko wanakotoka, njia yao ni ile ile, wanateremka kwenye kijibonde kile. Wakati mwingine wakatisha tamaa kweli kweli. Kwa mfano juzi juzi pembeni ya kijinjia kile ilikuwa kuna mgomba wangu umeshazaa kisukari kimeshakuwa. Nikaanza kukipangia mahesabu kwamba hiki nadhani kesho kesho kutwa hiki nitakikata. Asubuhi napita hakipo. Kimeisha lambwa. Kumbe wenzangu walipiga mahesabu siku nyingi. Sasa nataka kukwambia ndio njia yenyewe hivyo. Na mimi sina uzio pale. Kwa mtu akipita anapita tu. Sasa kanikuta nimekaa zangu nje napiga kahawa yangu mwenyewe. Mzee sasa hizi salama. Walio na heshima wanamkia shikamoo marahaba. Sasa advantage ya nyumba yangu ni pale kunaponyesha mvua. Ina maana wote wanaopita njia ile, mvua kama inanyesha, lazima waje wakingame pale kwenye kibaraza changu hivi. Pale hapana kuomba ruhusa. Si ndio eh? Hapana hodi pale. Mvua ikipiga unapanda tu. Mtu anakuona. Halafu mvua inaweza ikazidi. Na ikizidi inakuja na upepo, upepea. Sasa mimi hapo naanza kuwa na huruma. Nafungua mlango, namwambia jamani karibuni ndani. Kwa hiyo naingia huku pili kwangu. Lakini huruma yangu naishi hapo hapo. Kama na chai yangu siwakaribishi. Tutazungumzia mvua tu. Mvua, mvua kali sana mvua, kweli kali sana. No, hii ikiendelea mafuriko yatakuja tu. Mafuriko yatakuja. Kwa sababu sera yangu nyumbani kwangu mimi ni story tu. Kula kwenu. Lakini hapo tunaambiwa Yesu hakwenda kupiga story bwana. Yesu amealikwa na mmoja wa wakuu wa Mafarisayo ale chakula siku ya Sabato. Sasa kuto kukaribisha mtu ni dhambi nayo. Nasi tunazo nyingi kweli kweli. Mimi naguswa na maandiko kila siku nikisoma kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya na kweli.
Sasa hapa tunatazamana sisi wenye dhambi. Hebu geuka mwambie mwenye dhambi mwenzio hapo, vipi mwenye dhambi mwenzangu? Wewe mgeukie tu, hawezi kukupiga. Kwa sababu anazo kweli. Vipi bwana? Mdhambi mwenzangu, salamu. Unajua nilikuwa nawaambia wenzenu hapa, watu wanafikiria dhambi sijui kufanya nini. Dhambi ni kukosea kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa ziko njia nyingi za kukosea kuyatenda mapenzi ya Mungu. Lakini unapokosea sasa unamlenga shabaha si kwa kutumia mshale. Yule ndio anaitwa acha. Sawa? Ana acha. Kwa hiyo yule akikosea ina maana sasa na wewe ukikosea kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa wewe nao mengi tu. Yaani kwa mfano wewe umeua sijui mara ngapi siku ya leo tokea asubuhi. Ndio. Au kuanzia jana au wiki iliyopita umeua kweli kweli wewe. Hakuna mtu muuaji kama wewe kumbe. Sio lazima ushike panga umkate mtu kichwa. Wewe mtu akikuudhi kabisa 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 unafanyaje? Unapomtazama hivi, kakuudhi kabisa. Si mwisho fanya unamalizia. Si ndio eh? Sasa maana yake nini? Yaani sasa na kusema sijui nimkamate, nimfinyange finyange, niweke chini. Sasa yote hayo kuyafanya uwezi, unaisha fanya. Sasa sijiuaje wewe? Asubuhi mpaka sasa hivi umefanya hivyo mara ngapi? Dhambi. Yule mfarisayo alikuwa na dhambi, lakini amefungua mlango. Amefungua mlango na akamkaribisha Yesu, njoo, njoo. Njoo ndani. Na anapofika ndani, Yesu anaona mambo mengi tu mle ndani. Mengi tu. Lakini anavutiwa na mtu mmoja. Tunaambiwa na maandiko matakatifu ana safura. Unajua siku hizi safura mpaka ukapimwe hospitalini ndio onekane una safura. Lakini Bwana Yesu akitazama tu hivyo anajua kwamba huyu jamaa ana safura huyu. Yaani kimwangalia tu jamaa ana safura huyu, ana shida, ana shida huyu. Safura ikoje koje? Nyinyi mnaojua jua kidogo safura, mtu mwenye safura anaonekana kaje? Kanaje? Si anakuwa na kitambi hivi. Kitumbo hivi. Sasa usiangalie kwako. Lakini una kitumbo hivi. Ingawa siku hizi ukiwa na kitambi wewe unaitwa PDG. Kumbe unaugua safura PDG. Na ukiingia kwenye marumba kule mjini mpaka unafuata mkongo unaambia nirushe nirushe. Kwa hata jina lako kama unaitwa Sebo utageuzwa. Unapigwa mziki papa haba ndani ya nyumba. Leo unasimama na mtumbo wako una safura kibao humo ndani. Lakini una sifa kutembea na safura yako. Mungu wangu we. Yule bwana anaonekana kwa mbali na Yesu kwamba huyu jamaa ana safura. Alafu anauliza, jamani, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato? Nataka kukumbusha kwamba stage alikuwa ameipanga vizuri mwinjilisti Luka. Anaingia with a very diplomatic way, in a very diplomatic way. Baada ya kuona vitu vyote, anamuona lakini huyu mgonjwa, je, ni halali kumponya siku ya Sabato? Unafahamu rafiki yangu? Leo sio siku ya Sabato, lakini ni kama Sabato kwetu, ni siku ya Bwana. Na wewe upo kanisani kupaki hasara. Mimi naamini kabisa tokea jana usiku ulipanga au wiki nzima ulipanga kwamba Jumapili ya leo utakuja kanisani. Lakini hukuwa unajua kinachokuleta ni nini. Yule jamaa mwenye safura alikwenda pale, bila shaka naye pia alikuwa kaalikwa. Yeye alienda pale kuendeleza mlo tu. Maana nasikia mtu mwenye safura anakula sana. Sijui ni kweli, sijui uongo. Sasa inawezekana wewe pia hukuwa na sababu yote nyingine, lakini kuna kitu kimekupa kamsukumo uje tu kanisani.
Hapa kanisani Bwana Yesu yupo sio kwa ajali. Uwepo wa Bwana Yesu kanisani leo hapa ni wa kupanga, kwa sababu tulimuomba awepo mahali hapa. Na wewe umekuja na msafura wako. Hivi unataka kurudi nao nyumbani msafura wako huo, au unataka uondoke? Yaani madhambi yako yote na mapungufu yako yote, magumu yako yote ulioyabeba kutoka nyumbani ukaja nayo hapa, ukasimama ukiwa unangojea chakula kama ni meza ya Bwana au unangojea kusikiza kwaya ya uinjilisti imbe. Wewe hutaki kusema Bwana Yesu nitazame, mimi nina safura. Yule mtu anatoka pale bila shaka alikuwa amefurahi sana. Hatuambii kama alipata msosi, hakugonga msosi pale. Sijui, lakini alimshika tu akamponya, akamruhusu aende zake. Tap tap tap, msosi hakuna. Sepa, anza mbele. Na jamaa mdogo mdogo, yaani kama unamuona vile, safura imepona. Sasa hutaki kuondoka mdogo mdogo, safura imepona bwana, unataka nini tena? Nilikuwa nasoma na nawaambia wengine hapa, nikisoma katika kitabu cha Wafalme, kuna yule mama mmoja yule alikuwa mjane, alikuwa na mtoto wake. Nadhani waraka ni Wafalme 1 sura ya 5 na mstari gani tunakuendelea. Lakini mama mmoja ambaye mjane ana mtoto wake mmoja, nchi yao imeingia njaa, na ndio anaingia mtu wa Mungu tu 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 mpaka pale. Kufika akamcheki yule mama, akamwambia, mama, naomba utengenezee mkate nile. Yule mama akasema, baba we, na kaunga kadogo na mafuta, na mimi nataka kutengeneza mkate huo huo nile na mwanangu, tungojee kufa. Yaani unga huo ndio kwa wa mwisho. Watengeneze kaugali kao, sijui kwa kamkate kao, wakishakunywa na maji yao basi wangoje kufa. Yule mtu wa Mungu akamwambiaje? Mtengenezee mimi kwanza. Sasa unga wenyewe mdogo, alafu mtu wa Mungu anataka atengenezewe yeye kwanza. Akatengenezewa mkate kwa unga wote na mafuta yote. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba akaula wote peke yake, hakumgaia mtoto kwamba mtoto shika basi, hakuna. Bila shaka yule mtoto alitazama akasema, jamaa huyu sijui vipi, hana huruma huyo. Lakini baada ya pale mtu wa Mungu anamwambia mama yule, unaona chombo hicho hapo, kila saa ukitaka unga wewe tia mkono tu ndani, na kila akitia mkono unga unatoka. Usichungulie sana, wewe tia mkono tu. Ukitaka mafuta, si unaangalia chombo cha mafuta hicho hapo. Ukitaka mafuta wewe mimina tu. Akawa na mimina. Maisha yanakwenda. Njaa inaendelea, lakini wao wanaishi kwa sababu ya imani walikuwa nayo kwa mtu wa Mungu. Lakini siku moja bahati mbaya sana, yule mtoto akaanza kuugua. Alipougua baadaye akafa. Na yule mama akamfuata mtu wa Mungu akamwambia, mtu wa Mungu, wewe nimekukosa nini? Umekuja kwangu, nimekufadhili, nimekuhifadhi. Au umekuja nyumbani kwangu kunikumbusha dhambi zangu za zamani? Hatuambii dhambi za zamani kwa ni zipi, lakini dhambi zake za zamani. Na mtu wa Mungu akaomba, leteni mtoto ndani. Akafanya mambo yake ya kiunguungu pale, mtoto akapona. Sema amen. Lakini hatuambii pia kwamba yule mama wa mtu alisema dhambi zake za zamani. Maana kama akakumbushwa, ina maana alizikumbuka. Na ukikumbuka, ina maana sasa unaweza kumwambia Mungu, na dhambi hii, dhambi hii na dhambi hii. Wewe unazo nyingi tu za zamani kama nilivyo nazo mimi. Tulipokuwa tunasoma Kwenye chuo cha upadre. Sasa msije mkawaambia wenzangu, lakini sisi wengine tuliwahi kidogo kuoa, tulibahatika tukaoa. Kwa hiyo tulipobahatika kuoa, kwa watoto wetu angalau naamini hivyo, mpaka leo ndoa yangu na zaidi ya miaka 27 hajatokea mtu yoyote kuja kusema kwamba mimi mtoto wako mzee, zaidi ya wale wawili watatu naojua mimi, hajakuja hata mmoja. Na kila siku akija mtu akigonga mlango, mkimwona kafanana fanana na mimi hivi, naanza kuwa na wasiwasi kidogo, naweza ka claim baba mimi mwanao. Sasa tulikuwa kuna wimbo tunaupenda mna wimbo umo katika tenzi. Kwa hiyo mtu anaweza kaja na watoto wake alafu aka huyu yani kaja na mkewe na watoto wake, lakini mmoja pengine alipatikana kabla ya ndoa. Sasa tunatumia wimbo unaitwa Kale Nilitembea. Kale Nilitembea. Si mnajua ule wimbo eh? Sasa nawe pia una dhambi zako nyingi za kale. Si ndio? Ulitembea kale. Mtu wa Mungu anamwita mlete mtoto, lakini yule mama anakumbuka. Unajua ukija kanisani hapa hupati fursa hata ya kuziungama dhambi zako ambazo za kale. Kwanza nyingine kuzisema unaziogopa. Sekwentini anasema dhambi zangu za aibu. Na hapo sijaona confession box hapa cha kupiga magoti na kuungama hapa. Lakini watu wengine hawasemi. Unajua usipoungama dhambi zako bwana, hujaziacha. Mimi nawapenda walio church. Mimi mzee wa Tabora yuko wapi? Ndio wewe? Huyu ni wa watu walio church hao. Tulikuwa na askofu wako yule Ntiruka. Sikama siku hizi. Amestaafu. Hapo yule mwingine aliyemea Kasulu. Nani? Umeshamsahau wewe. Mimi namkumbuka bwana. Mwingine alikuja pale tusoma naye Marekani aitwa Sospita Ndenza. Yule aliyoko Kasulu anaitwa Makaya. Sadoki Makaya. Mimi nawafahamu bwana. Sasa wale tamaduni yao ni tofauti na sisi. Wao maungamo ni ya open. Sio maungamo ya siri kwenda kumnong'oneza padre, hapana. Ukifanya noma lako huko likibumbuluka, unatakiwa uje usimame hapa mbele hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Najua mwenzenu mimi. Unaanza hapo. Sasa hiyo imefanya watu pia washindwe kuungama. Wewe utasimama mbele ya madhabahu useme nimemchukua mke wa mtu. Na mwenyewe yuko kanisani pale. Tena unaanza Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi mwaka jana fulani na nini. Hey. Jamaa kanyanyuka na benchi. Sasa sisi maungamo yetu ni asiri siri bwana. Unakaa zako wewe na padre unanongoneza. Lakini pia pale kumnongoneza padre mengine huyasemi. Safura utaponaje safura bwana wakati ukubali kujiweka mbele ya Kristo? Nataka uondoke nayo leo? Hapana, usikubali kuondoka nayo leo. Leo usikubali hapa mpaka kieleweke. Safura upone. Ukiondoka hapo unaondoka mtu mpya bwana. Sasa kule Tanga tulikuwa mimi na mapadre wenzangu vijana, kwa sababu tuko vijana sana. Na moja katika siri kubwa za sakramenti ya maungamo ni usiri. Yaani hutakiwi umwambie mtu. Sasa sisi tulilisema. Sasa sio ni haya kulisema tena. Kwa sababu mama alikuwa akinikuta labda mimi, akimkosa mimi atamtafuta baba Aidan Bulinyingi. Akimkosa baba Aidan Bulinyingi wakati ule alikuwa ni padre pia, Philip Baji, basi sio ndio. Na wote tulikuwa vijana kabisa. Sasa siku moja kuna mama mmoja alikuwa anakuja kuungama mara kwa mara. Anasema dhambi zake vizuri kweli kweli. Lakini kuna mmoja hahitaji. Atakwenda akifika moja afandelea dhambi nyingine. Sasa hii dhambi gani la? Mimi sikuwa sielewi. Sasa siku moja tumekaa na wenzangu tunateta juu ya huduma.
Kwambia bwana, kuna mama mmoja akija na dhambi moja mimi sielewi. Jamaa mmoja akapale pale akataja. Baba hiyo hiyo. Sasa unaona sasa sijui ameua. Sijui kafanya nini, hata kuitaja hataki. Na hiyo kumwambia mwanadamu. Lakini Bwana Yesu hamind hiyo. Hawezi kumind wewe. Wewe ukimwambia leo kwa siri siri, zikumbuke tu. Ndio maungamo yako leo. Wewe zikumbuke tu. Nakupa sekunde 3, zikumbuke tu dhambi zako. Na kutangazia msamaha. Amen. Kama umezikumbuka kweli, yani zitoe ndani ya mfuko wa moyo wako. Pap. Mwambie Bwana Yesu, niko na safura hii, iondoe. Na imeondoka. Bwana asifiwe. Sasa unajua yule mtu ameondoka na mbwembwe kweli kweli pale. Na mimi nataka leo ondoke na mbwembwe kweli kweli. Nadhani alipoondoka pale alikuwa mkaribishaji mwema. Na mimi naamini kabisa ukiondoka leo hapo utakuwa mkaribishaji mwema kupita mimi. Mimi naficha watu kwenye mvua. Wewe muonyeshe Mungu ukarimu wako kwa kuunga mkono katika masuala ya mavuno. Bwana asifiwe. Uwe mstari wa mbele. Mtaa wenu una mambo mengi makubwa na mazuri ya kuyafanya. Lakini moja katika dhambi ambayo inatutafuna sisi Waanglikana hasa wa High Church ni utoaji. Utoaji. Nilipokuwa nimekaa pale hapa hapa, sasa mimi wakati mwingine napenda kusoma soma. Nikawa naangalia kama kuna kitabu kinachonifaa hapa kusoma. Nikakutana na kadi hizi, kadi ya mchango wa kununua kiwanja cha kanisa, kigango cha Viwege. Naamini nikiuliza leo hizi kadi ziliingiza shilingi ngapi, ni aibu. Hizi hapa. Mimi nimekuta pale mbili. Sijui wewe ulikuwa na ngapi ambazo wala kuzifanyia kitu. Yaani ukipewa kadi ya mchango wa harusi utakimbia nayo kweli kweli.
Hey, nani dada na hilo kadi ya harusi hapa. Hii hapa. Single shilingi 50,000. Double shilingi 70. Naweza kutoa kidogo dogo.
Unapiga debe kweli kweli. Hii ya kanisa hii wala hujui inafanya kazi gani. Ukipewa unapeleka mpaka nyumbani, mbwe. Imekwisha. Hiyo ni dhambi. Alisema hapa katibu hapa, jamani hizi kadi mnazopewa hizi msiziandike huko nyuma. Si ndio eh? Msiandike huko nyuma viwango mlivyotoa. Lakini hatukubali sisi. Watanionaje bwana pale? Maana kadi yenyewe unaiacha kanisani. Kwa hiyo unajaza kabisa pale shilingi 10,000. Kumbe umetoa buku. Unajua ni mmoja hapo katika kanisa pekee duniani ambalo naliona mpaka leo, Anglican High Church. Utasikia hata mtu mzima anatoa sarafu. Hafu mafundi, afadhali huku Majohe, sijui mmewekaje madeni haya. Maki ukiwaachia mahali pa kuweka mkono, huwa unatumbukiza mkono mpaka chini hivi ili zisilie. Lakini ukiweka hivi juu juu hivi, ukitumbukiza usikie unamtazama mara mbili mbili, sio jamaa mnyimi huyu. Dhambi ya uchoyo. Hebu muonyeshe Mungu. Muonyeshe Mungu ukarimu kama yeye alivyomkarimu kwa kumpa. Unajua unapotoa ndivyo unavyopokea. Unavyotoa ndio unapopokea. Sijui nimewambia nyinyi au wapi. Siri ya sifuri mnajua? Siri ya sifuri. Najua? Hamjui? Sifuri ni tarakimu ambayo haina thamani. Yaani mtoto wako akitoka shule akija na karatasi ambalo limeandikwa sifuri, unajisikia kuchukua fimbo na kumchapa. Kwa sababu ni hana kitu, hakupata maksi yoyote. Kule South America tunamuita bocho.
Lakini sifuri ina uwezo wa kuongeza thamani ya tarakimu nyingine yoyote isipokuwa yenyewe sifuri, ikaiongezea ama ikaipunguza kulingana na upande unaoiweka. Kwa hiyo moja bila sifuri itabakia kuwa moja, lakini moja na sifuri iliyokaa upande sawasawa inakuwa ni 10, si ndio? Ukiongeza sifuri mbili mbele ya moja inakuwa ni 100. Ukiongeza tatu buku, Ukiongeza tatu Msimbazi. Yaani ukiokadiri kuongeza tu hivi ndio thamani ile inafanya nini? Inaongezeka, lakini yenyewe haina thamani. Lakini wakati huo huo ukiweka upande ambao sio, unapunguza thamani. 0 0 0 0 1 au 0 0 0 0 0 0 1. Yaani hii moja imekuwa ina diminish, inapungua thamani yake. Lakini ukiipandia upande mwingine mzuri, hapana. Ina maana wasomi wa uchumi wanasemaje? Sijui wenyewe, mimi sijui uchumi. Lakini wanasema inakuwa ime appreciate, inapanda. Sasa unajua Mungu hana Hyundai. Mungu hana Honda Accord. Mungu hana Mercedes Benz. Mungu hana mkufu wa dhahabu. Mungu hana saa ya mkono. Mungu hana bank account. Mungu hana kadi ya ATM. Lakini vyote amekuachia katika mkono wako. Yeye mwenyewe ukimwangalia ni sifuri. Ana uwezo wa kukufanya wewe ukawa tajiri sana au ukawa maskini sana kulingana na upande unaomweka. Hiyo ndio siri ya sifuri. Katika mavuno yanayokuja baada ya kuondolewa safura zetu, tuiweke upande wa maana sifuri, nasi tutabarikiwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.